Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na leo ni siku ya 33 ya mfungo wetu wa siku 40. Tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa mwaminifu, na leo tunaenda kuomba katika prayer point yetu ya leo, Bwana atutegemeze kwa roho ya wepesi. Katika mwaka huu Bwana tutegemeze katika roho ile ya wepesi, na tumeona ya kwamba kinyume cha roho ya wepesi ni roho ya uzito ama ni roho nzito, na tunaona hiyo ni silaha ya karibu sana ya shetani ambayo amekuwa akiitumia kwa watu wa Mungu kupata uzito kwenye mambo ya Mungu, lakini kupata wepesi kwenye mambo yasiyo ya Mungu, kupata uzito kwenye mambo ya faida, lakini kupata wepesi kwenye mambo ya hasara. Na tunaona katika hali ya kawaida kabisa, unaona we mwenyewe unasikia ndani kuwa na uzito wa jambo fulani ambalo ukiliangalia unaona lina faida, lakini unakuta tu kuna uzito. Sasa bahati mbaya sana mtu asijue siri za ufalme, akaona ile hali kama ni ya kawaida, kumbe ile hali ni vita katika ulimwengu wa roho, na ni roho iko nyuma kuhakikisha ya kwamba unashikiliwa na roho ya uzito. Sasa tunaona roho ya wepesi, hata tukisoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 61 utakuta pale na roho ya wepesi. Anaongelea kwa habari 61, nianze mstari wa 3, anasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Roho nzito. Na unaona kabisa hii roho nzito ni kitu kumbe ambacho Mungu alimtuma mwanaye aje kabisa kukiondoa machoni pa watu wake. Lakini tunaona pia hata Daudi alipokuwa akiomba toba, kati ya kitu ambacho alimuomba Mungu ni kumtegemeza kwa roho ya wepesi. Kusoma ile katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 utaona anaongea kwamba anasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na roho, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Anaomba kwamba amtegemeze kwa roho ya wepesi. Alitenda dhambi, halafu akamsihi Bwana kwamba katika yote unitegemeze kwa roho ya wepesi. Anajua kabisa ya kwamba dhambi huwa inamtoa mtu kwenye nafasi, lakini je, kurudi kwenye nafasi lazima kuwe kuna roho ya wepesi ndani, la sivyo mtu akishatoka kwenye mstari ameshatoka moja kwa moja. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba Mungu atupe wepesi, unaona kabisa tunaangalia katika njia mbili tofauti. Ya kwanza ni ile ya kiroho, ya pili ni ile ya kimwili katika mambo yetu. Ya kiroho ni kwamba ile mtu amepoteza nafasi yake katika ulimwengu wa roho, Mungu ampe wepesi wa kurudi katika nafasi yake. Lakini pia tunaona kabisa ya kwamba ulimwengu wa mwili pia tukisema tuangalie, unakuta we mwenyewe unajisikia mzito katika mambo ya muhimu, halafu yale mambo yasiyo ya muhimu unakuwa mwepesi. Na ndio maana unakuta utakuta kwa mfano mtu anajiuliza kwamba hata utangaze vipi masuala ya ibada, unajikuta watu wamekuwa wazito sana kuja. Watakuja watu fulani hivi ambao na wenyewe ndani yao wana changamoto zao, wamebanwa, lakini wale wenye viburi vya uzima hawawezi wakaja. Unakuta wanaokuja ni wenye shida kwa ajili ya kuombewa, na wale wakishapona tena wanaona uzito tena kuja pale ambapo Mungu aliwaponya. Unaona wanaendelea na mambo yao, ila ukiwaambia kuna ratiba fulani hivi labda ya mpira ama ratiba ya sinema ama ratiba chochote, watu wepesi kweli.
Ama unaweza kukuta unakuja kanisani, unasinzia kanisani, lakini kuna mambo fulani hivi labda kwenye vikao mbalimbali haujawahi sinzia. Kwa nini mambo ya rohoni yanakuwa na uzito? Kwa sababu kuna vita katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukuta kuna watu wengine pia hata kusikiliza hizi ibada za Anza Siku na Bwana ni vita. Mmoja akaniandikia message jana, akaniambia, baba, nimesikiliza hii ibada kwa vita kubwa, kila nikitaka kuanza kusikiliza nasinzia, imebidi nisikilize kama mara 4 ili niweze kuielewa. Na unakuta kabisa ni vita, na nikiangalia ni jambo fulani alikuwa anazuiliwa asilisikie. Kwa ile roho ya uzito inamshikilia yule mtu asiweze kusikia jambo fulani ambalo Mungu anataka alisikie na limebeba muujiza wake. Kwa unakuta vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Uzito ni kitu cha rohoni kinamzuia mtu kufanya mambo ya muhimu, kuto kujiunganisha na nguvu ya Mungu, halafu anajikuta ule uzito unamshikilia katika maisha fulani ambayo sio ya kwake. Unakuta hata kusikiliza ibada ni mzito, yaani anasikiliza kwa kustruggle. Mwingine anazihifadhi ibada we, halafu siku akikamatwa na shida ndio anaanza kusikiliza moja baada ya nyingine. Sasa unakuta adui kwa nini anaweka uzito? Kwa sababu anajua ukiwa na roho ya wepesi kusikiliza vitu vya rohoni hautakuwa wa kawaida. Kila neno linaloachiliwa katika ibada za Anza Siku na Bwana limebeba muujiza wa kwako. Kila neno ambalo linaachiliwa, kila ibada imebeba kufunguliwa kwako, kila ibada imebeba utajiri wako, kila ibada imebeba uponyaji wako, imebeba neema yako. Lakini utakuta adui anaweka roho ya uzito, kwa sababu ukipata kusikiliza kwa wepesi tayari wewe tayari umefunguliwa. Unakuta shetani pia anaweka uzito kwenye mambo ya muhimu na ya msingi, anakupa wepesi kwenye mambo ambayo si ya msingi. Lazima twende mbele za Bwana tumwambie Mungu tutegemeze kwa roho ya wepesi. Na ndio maana wote tulikosoma kutoka kitabu cha Isaya hata kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 51 tunaanza kuona ya kwamba vyote Mungu ndo anayewategemeza. Akasema hivi ya kwamba apewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Anayetoa vazi la sifa badala ya roho nzito ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunamwambia Mungu tunaomba wepesi kwenye mambo yako. Na ndio maana ukuta mtu anaweza akawa anapiga story tu namna hii masaa matatu, akisema ingie kuomba, uzito kweli kweli, hamna wepesi kwenye mambo ya Mungu. Kuna mambo mazito sana. Kwa sababu gani? Ni vita. Shetani hawezi kuweka wepesi, kwa sababu kila unapoingia kwenye kuomba kuna mlima fulani hivi unaupangua. Kila unapoenda kusoma neno kuna ufahamu na nguvu fulani inaingia. Kwa ni lazima mtu apambane na roho ya uzito na aone kama ni vita. Moja ya kitu kibaya ni kuona kuna jambo fulani una uzito na unaendelea kukubali ile hali ya uzito. Ukiona kuna uzito, pambana, hakikisha unaupangua huo uzito. Kwa sababu kuna uzito wa maombi huwa unaenda kuleta uzito wa kifedha, inaleta uzito wa ufahamu, yaani uzito wa fedha unatokana na uzito wa maombi, uzito wa rohoni. Wepesi wa rohoni unaleta wepesi wa kiuchumi, inaleta wepesi wa kiafya, inaleta amani. Kwa unapoona kuna uzito, pambana. Ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba tuko kwenye ulimwengu wa vita, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda kwake aliyetushindia, ambaye ndio Kristo Yesu. Kwa ni lazima mtu mmoja akubali kwamba uzito haukatae. Kama kuna namna unashindwa kusikiza hizi ibada, usikae kimya, njoo shtaki kwamba kuna uzito unaendelea ndani yangu. Kama kuna hali fulani ya kushindwa, pambana, njoo shtaki kwamba kuna hali ya kushindwa inaendelea ndani yangu. Na baada ya hapo utaona neema isiyo kawaida, utaona kibali kisicho cha kawaida, utaona nguvu isiyo ya kawaida, utaona milango iliyofunguliwa. Usidhani ya kwamba kila mtu anayefanya mambo ya rohoni yanaenda tu kirahisi. Tunapambana kweli kweli, tunapambana kweli kweli, hakuna jepesi lolote, ni vita. Jana nilikuwa namsimulia mtoto wangu mmoja hivyo kiroho ratiba zangu, hapa kaniuliza hizi ratiba inawezekanaje? Nikamwambia sio nyepesi, lakini ni vita, ni lazima. Ni lazima kama kunataka kwenda kwenye dimension fulani, unataka kwenda kwenye mafuta fulani, kwenye nguvu fulani, huwezi kimbia ratiba ngumu. Hata kama kuna uzito, tunapambana mpaka hakikisha wepesi unaingia. Sasa tuna msiro wa Bwana mwaka huu, tutembee kwenye wepesi, twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu sana.
Ninaomba nuru yako Mungu liye hai inayoangaza iangaze kwa ajili yetu mwaka huu. E Bwana, tunakataa roho ya uzito. Mungu liye hai, tunaomba tusaidie na kututegemeza kwa roho ya wepesi. Mungu liye hai, umesema katika neno lako ya kwamba roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ndani yetu kuna uzito wa mambo mazuri ya kiroho, lakini kuna wepesi wa mambo ambayo si ya kiroho. Kuna uzito wa mambo ya baraka, lakini kuna wepesi wa mambo ambayo si ya baraka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba neema yako izidio sana idhihirike ndani ya maisha yetu. Tunaomba kibali chako Roho Bwana kidhihirike ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, maana kila aliyesikia ibada hii ategemezwe kwa roho ya wepesi, avishwe vazi la wepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumshinde shetani, maana umesema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa ile damu ya mwana kondoo. Mungu liye hai, tunajua kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu liye hai, tusaidie tuwe hodari katika we Bwana na katika uwezo wa nguvu zako. Tuvalishe silaha ili tuweze kuzipinga hila za shetani na kisha kusimama. Tusimame katika neema isiyo ya kawaida, kwa maana hakuna jambo gumu usiloliweza ndani ya maisha yetu, nasi tutamshinda shetani, kwa maana ushindi watoka kwako we Mungu liye hai. Baba, asante kwa maana neema yako itatufunika na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi. Hautatuacha, hatutaaibika, hatutatahayarika. Sasa neno lako ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika, nasi tumeliitia jina lako we mwamba imara, tusaidie mwaka huu Bwana, iwe ni mwanzo wa kutembea katika wepesi wa mambo yote ya kiroho, tukafanye yote uliyokusudia, tupate wepesi katika mambo yote. Utusaidie kwa ajili ya kila ibada inayoendelea. Mungu liye hai, wasaidie hata wale ambao wamerudi nyuma, hawazisikilizi hizi ibada kwa mwendelezo, kwa maana adui amekuwa akiwaibia zile siku ambazo hawajasikiliza. Baba, ninaomba neema yako msaidie kila mmoja mmoja, ile hali ya kuibiwa ile siku ambayo hajasikia ibada, kile kinachoibiwa, Roho Bwana ninaomba kakitetee, ninaomba Roho Mtakatifu kakipiganie. Achilia hali ya wepesi ndani ya watoto wako, tukatembee kwenye neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni vyako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako hata kwa wale ambao wanapata uzito wa kukutolea wewe, wamefarakana na mafungu ya kumi. Mungu liye hai, wamefarakana na sadaka mbalimbali. Roho Mtakatifu asaidie hata wale ambao hawajaweza kutoa malimbuko ya mwanzo wa mwaka. Mungu liye hai, ninaomba neema yako usiwapungukie, wasaidie kwa wepesi wa kuachilia sadaka za malimbuko, ili Mungu liye hai mwaka huu uwe ni wa baraka kwao. Roho Mtakatifu, naomba wasaidie hata wale ambao wamepata uzito wa kutoa mafungu ya kumi. Adui amekuwa akicheza na maisha yao. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako, mkono wako wenye nguvu dhihirike na kuthibitika. Baba, ninaomba rehema zako zisimpite mtoto wako anayenisikia. Ninaomba kibali chako Bwana, ninaomba nguvu zako Mungu, ninaomba wasaidie hata wale ambao wana uzito wa kutoa sadaka za kujiweka wakfu siku ya Jumatatu, hivyo baraka nyingi katikati ya wiki zinawapita. Ninaomba Bwana ukawasaidia wale wanaoshindwa kujiweka kutoa sadaka za shukrani siku ya Ijumaa, hata wanashindwa kubeba ongezeko na miujiza kwenye maisha yao. Baba, ninaomba neema hiyo isiwapite, achilia wepesi na neema yako isitoke maishani mwa watoto wako hao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako njema, tafuta hali ya wepesi ndani yako, achilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.